Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Machungwa ni matunda ya msimu yanayofahamika kwa kuwa na vitamini C kwa wingi. Pia machungwa yana virutubisho vingine muhimu kwa mwili kama vile madini chumvi, vitamini zingine nyingi na viondoa sumu mbalimbali. Tafiti mbalimbali zilizofanywa ziligundua kuwa machungwa yana faida hizi kwa afya ya binadamu. Husaidia kuimarisha afya ya moyo. Kuna virutubisho mbalimbali pamoja na vitamini C kwenye machungwa ambavyo husaidia kuimarisha afya ya moyo na kupunguza hatari ya mtu kupata magonjwa ya moyo. Husaidia kukukinga na magonjwa ya muda mrefu. Ukiachana na magonjwa ya moyo, pia ulaji wa machungwa mara kwa mara husaidia kukukinga na magonjwa ya muda mrefu kama vile saratani na kisukari. Husaidia kukukinga na upungufu wa damu. Kutokana na uwepo wa vitamini C kwa wingi kwenye machungwa, vitamini C husaidia mwili kufyonza madini chuma kutoka katika aina mbalimbali za vyakula tunavyokula. Madini chuma hayo husaidia kuzalisha damu ya kutosha mwilini. Husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Uwezo mwingine wa vitamini C inayopatikana kwa wingi kwenye machungwa ni kusaidia kuimarisha kinga ya mwili na kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Ulaji wa machungwa kwa watu wenye tatizo la kisukari husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Ila haishauriwi kwa mwenye tatizo la kisukari kula machungwa mengi kwa muda mchache. Kuimarisha afya ya macho. Machungwa pia yana vitamini A ambayo husaidia sana kuimarisha afya ya macho na kukinga na matatizo mbalimbali ya macho ambayo wasumbua sana wazee. Kinga ya matatizo ya tumbo. Machungwa yana wingi wa nyuzi lishe. Nyuzi lishe husaidia kukukinga na matatizo mbalimbali ya tumbo kama vile kushindwa kwenda haja kwa muda mrefu au kupata choo kigumu. Machungwa unaweza kuyatumia kawaida au unaweza kutengeneza juisi yake na kunywa. Ila kwa kutengeneza juisi yake inapoteza nyuzi lishe nyingi ambazo ni muhimu kwa kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Kama unataka kupata nyuzi lishe, kula machungwa kawaida. Majani ya mchungwa yana virutubisho baadhi muhimu kwa afya ya binadamu na pia unaweza kuyatumia kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Ili kuvipata virutubisho hivyo kwenye majani ya mti wa mchungwa, inashauriwa kunywa chai ya majani ya mchungwa. Jinsi ya kuiandaa chai hiyo. Kuvipata virutubisho hivyo, chukua vipande kadhaa vya majani ya mchungwa, vioshe na kisha uviloweke kwenye maji ndani ya sufuria. Yachemshe maji hayo na usubiri baada ya dakika chache maji yachemke mpaka uone yameanza kubadilika rangi yake kuwa ya ukijani. Yaepue maji hayo na uyaache yapoe kwa dakika chache. Baada ya hapo, unaweza kuchanganya na tangawizi au limau ili kuongeza ladha kabla ya kuyatumia maji hayo. Hizi ni faida za majani ya mti wa mchungwa. Huondoa kemikali hatari mwilini. Mwili unapofanya shughuli zake mbalimbali, unaweza kuzalisha kemikali hatari ambazo zinaweza kuleta madhara ndani ya mwili kwa kuua seli za mwili. Chai ya majani ya mchungwa husaidia kuondoa kemikali hizo na kuzilinda seli za mwili zisizurike na kemikali hizo. Kuchelewesha uzee. Faida nyingine ya chai ya majani ya mchungwa ni kuchelewesha uzee. Hii ni kwa sababu ya uwezo wa majani ya mchungwa kuondoa kemikali hatari mwilini ambazo zinaweza kusababisha seli za mwili kufa mapema na kusababisha dalili za uzee kama vile makunyanzi usoni. Chai ya majani ya mchungwa huzuia makunyanzi na kukufanya kuwa na muonekano wa kijana hata kama umri umeenda. Husaidia kuondoa maumivu na uvimbe. Faida nyingine ya chai ya majani ya mchungwa ni kusaidia kuondoa maumivu mwilini na kuondoa uvimbe uliosababishwa na kung'atwa na mdudu au kama una allergy au mzio. Pia kama unatumia chai ya majani ya mchungwa husaidia kuondoa homa na maumivu ya mwili yanayosababishwa na magonjwa mengine mwilini. Yana uwezo wa kuzuia saratani.
Moja kati ya faida za kunywa chai ya majani ya mchungwa ni kuzuia seli za saratani zisikue mwilini, ila uwezo huu wa majani ya mchungwa bado unahitaji tafiti zaidi na tafiti bado zinaendelea kuthibitisha uwezo wake wa kuzuia saratani ndani ya mwili wa binadamu. Huimarisha afya ya moyo. Chai ya majani ya mchungwa ina virutubisho ambavyo husaidia kurekebisha mafuta mabaya na mafuta mazuri mwilini kuwa katika uwiano sawa unaohitajika ndani ya mwili. Hii husaidia mafuta mabaya yasigande kwenye mishipa ya damu. Kwa sababu hiyo, chai ya majani ya mchungwa husaidia kuimarisha afya ya moyo na mishipa ya damu kwa ujumla. Kinga dhidi ya tatizo la kiharusi au stroke. Kwa sababu majani ya mchungwa yana msaada wa kusaidia damu kupita vizuri kwenye mishipa ya damu kwa kuzuia mafuta kuganda kwenye mishipa ya damu. Hii husaidia kukukinga na hatari ya kupata tatizo la kiharusi au stroke. Husaidia kudhibiti shinikizo la damu. Faida nyingine ya kunywa chai ya majani ya mti wa mchungwa ni msaada kurekebisha shinikizo la damu. Hii husaidia kuondoa tatizo la presha kupanda kwa kushusha presha. Ni chanzo cha nyuzi lishe mwilini. Chai ya majani ya mti wa mchungwa kama chai zingine ni chanzo kizuri cha nyuzi lishe mwilini. Nyuzi lishe hizo husaidia kukulinda dhidi ya matatizo mbalimbali ya tumbo. Huondoa sumu mwilini. Kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya mara kwa mara, inawezekana ni kutokana na sumu zimejaa ndani ya mwili. Na sumu hizo ni kutokana na vyakula, vinywaji na madawa tunayotumia mara kwa mara. Chai ya majani ya mchungwa husaidia kuondoa sumu hizo mwilini. Husaidia kupunguza uzito. Kwa sababu ya uwezo wa chai ya majani ya mchungwa kurekebisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na kuchochea mwili kutumia virutubisho hivyo vya chakula kwa haraka, chai ya majani ya mchungwa inaweza kuwasaidia watu wanaotaka kupunguza uzito kwa njia salama.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.